Naitwa Mkaguzi Msaidizi Hafidh Ramadhani Omary, mkuu wa kituo wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya Kahama. Jana tulipokea taarifa ya tukio la watu kufukiwa katika mgodi wa Nkandi maeneo ya Mwime majira ya saa 9 alasiri. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya Kahama tulifika eneo la tukio na ilituchukua dakika 10 mpaka 15 kufika eneo la tukio, na kwa kushirikiana na wananchi tulianza haraka zoezi la kufanya uokoaji, na mpaka usiku tulifanikiwa kutengeneza njia za kufika sehemu ambapo tunahisiwa watu wamenasa, lakini kutokana na changamoto za hali ya hewa tuliahirisha zoezi la uokoaji mpaka leo asubuhi. Kwa hiyo tumefika leo asubuhi na tumeanza na zoezi la kuondoa maji, maana huko chini kuna maji ambayo yamejaa. Kwa hiyo zoezi linaloendelea ni kupunguza maji kutoka chini, then tuendelee na zoezi la uokoaji. Hicho ndio kinachoendelea mpaka sasa hivi, na inasadikika watu waliozama huko chini au walionasa ni watatu, jinsia wote ni me. Hapana, majina yao bado hayajafahamika actually, lakini jinsia na ndugu wa karibu baadhi wanakaribia kufika, lakini majina yao halisi bado hatujaweza kufanikiwa. Nadhani mpaka baada ya zoezi la uokoaji litakapokamilika tutaweza kupata rekodi kamili ya majina yao kamili. Changamoto kubwa ni hali ya hewa. Unajua kifusi kikizama, alafu chini kuna maji, kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa. Unatoa maji lakini maji yanazidi kutokana na chemchemi ambazo ziko huko chini. Kwa hiyo changamoto kubwa ni kujaa kwa maji huko chini ambapo wanasadikika watu wamenasa.
Kuna mawasiliano yoyote kati yenu na wale ambao wamezama chini?
Mawasiliano hapana, hakuna mawasiliano. Mawasiliano ambayo tuko nayo ni watu ambao wanazama kwa ajili ya uokoaji na sisi ambao tuko huko juu ndio mawasiliano yapo, lakini kwa watu ambao wamezama bado mawasiliano hakuna.
Naitwa Joseph Mariko. Kwa changamoto iliyoko chini kule ni maji, halafu kulikuwa na gema fulani lililoshuka, ndio tunaendelea na hilo zoezi. Yakiisha maji, tunafanya utaratibu wa kwamba kuzitoa zile miti na kuwatafuta wale ndugu zetu. Msaada zaidi, ina maana inatakiwa sisi tunaojituma kwenda chini tuongezeke, tuambatane tukafanya ile zoezi. Tukishindwa tunaangalia utaratibu mwingine tena. Ndio uhalisia ulioko kule chini.
Haya, kwa jina naitwa Michael Rashidi, ni mzaliwa wa Tabora. Mimi niko hapa Kahama kama mchimbaji mdogo mdogo, ila uchungu nilionao naangalia kulingana na rasilimali tunazozikuta hapo sasa hivi, kuna changamoto nyingi.
Wa madini.
Kuna sehemu mashimo yamekuwa na keleki. Sasa kwa sisi wachimbaji ambao tunahangaika kama wadogo wadogo, tunakutana na changamoto nyingi. Unapoingia kazini unakuta kwamba kuna kazi inakuwa kwamba imelazimika ifanyike na kati kinyume na sheria pale, natakiwa watu wapande ili wajipange wapakarabati yale mazingira. Kwa hiyo nasikitika kwa wachimbaji wenzangu wanaonisikia hapa, tunaangamia na tunaisha.
Kweli kabisa. Na kweli. Na ndio hivyo kabisa. Unaona?
Kwa hiyo hiyo inakuwa inajitokeza kama changamoto moja mbili tatu tunazotukuta sisi wachimbaji wadogo wadogo. Kinachopaswa kufanyika, ina maana kipindi kama hichi basi kuwe na mfumo wa kuangalia shimo ambalo lenye tatizo basi liwekewe, ikiwezekana lifungwe kwanza kwa muda, ili kusudi watu wakae hata miezi miwili, waangalie, wachangamue zile changamoto zilizopo pale
Hata kama ni miezi miwili, bora itulie duara kwanza ili kujenga maisha yake.
kwa ajili ya usalama wa raia wa Tanzania. Mimi pia nikiwa Mtanzania inaniuma sana, sababu huyu ni vijana wengi ambao tunapotea.
Kwa majina naitwa Mdaki Shabani, meneja wa mgodi wa Nkandi. Kwanza ni ajali ambayo mpaka sasa hivi, na kwa sababu uokoaji bado unaendelea, maanake bado hatujafanya tathmini kwamba hasa ni nini kimesababisha ajali hii. Lakini katika mazingira ya kawaida, kwa kile walichokikuta waokoaji, kwa maana ya taarifa ya jana alipotoka mida ya saa 8, kwamba kitendo cha maji kusogea eneo la ardhi, si ndio? Maanake ardhi ile ilisheki, maanake ililoa, ikakosa uimara wa kushikilia zile timba, ambayo ikasababisha kuhama, yani kama imekameguka. Kitendo cha kumeguka maanake ikatoka sehemu moja kwenda sehemu ambayo ikaenda ikapiga ile ukuta wa upande ambako ndiko kulikuwa wako wale watu, na ikasababisha ile miti ambayo ilikuwa imefungwa kwa ajili ya usalama maanake kuporomoka. Kwanza kama mgodi, maanake duara ile tulikuwa tumebakiza, tulikuwa na changamoto ya kutoa maji.
Kwa maana tukawaelekeze eneo la kwenda kufanya kazi kulingana na maelekezo ambayo yalitolewa huko nyuma awali ambayo tulikuwa tunafanyia kazi. Lakini kutokana na changamoto ya umeme, maanake kina cha maji kikaendelea kufanyaje? Kupanda. Na kitendo cha umeme kuwa single, maanake huwezi kuendesha winchi, huwezi kuendesha hizo pampu. Kwa hiyo walichokifanya kwamba waingie mule, waisogeze pampu kuitoa eneo la kina kirefu, waisogeze kwenye kina ambacho ni rafiki, hata kama maji yatakuwa ni mengi zaidi, lakini siku umeme ukirekebishika iwe rahisi kuinua kwa kutumia nini? Ile winchi. Kwa sababu ilikokuwa maanake na lazimu mpaka kuwe na mtu wa kufanyaje? Wa kuiescort. Tuna changamoto ya umeme almost wiki mbili. Umeme umekuwa ni single, jambo ambalo limepelekea maduara mengi kuwa yamerundika maji. Kwa hiyo hata jana baada ya kupata msaada kutoka kwa wenzetu wa TANESCO kutuunganisha na huduma ya umeme, maanake kila pampu ile ilianza jukumu la kutoa maji kwanza, ndipo na yenyewe iweze kufanyaje? Kutolewa. Kwa hiyo kuanzia hiyo saa 8 usiku maanake pampu zile zilikuwa zinatoa maji, na ndio maana asubuhi hii zimepata fursa kuweza kufanyaje? Kutoka na kwenda kwenye eneo la tukio. Kwanza nikiri ni kweli kwamba changamoto ya umeme almost wiki mbili ambayo imekuwa changamoto sana kwenye maeneo yetu ya uchimbaji. Lakini namna gani tumelishughulikia? Maanake tulichukua hatua ya moja kwa moja kwenda ofisi za TANESCO na kwenda kuwaeleza changamoto zetu. Lakini tulijibiwa pia kitaalamu kwamba transformer ile ni kama imezidiwa mzigo. Kwa hiyo wao kama TANESCO kama shirika wana utaratibu wa kuja kufanya ili kuondoa hiyo changamoto. Na tumefanya hivyo sio mara moja. Tumefuata zaidi ya mara tatu watu tofauti tofauti. Mimi kama manager wa mgodi nilifika kwa nafasi yangu mpaka kwa engineer mwenyewe, nikazungumza naye, nikamweleza na akasema tumelipokea na tutakuja kulishughulikia, lakini uchukuaji wa hatua ndio kidogo zimekuwa ni changamoto, maanake hawakuchukua hatua kwa wakati. Kwa walikuwa wakipokea malalamiko yetu, lakini mwisho wa siku wanabaki kimya na kuendelea na yawezekana mipango yao ya kiofisi ambayo sisi inakuwa iko nje ya uwezo wetu.